Mzee Mwaipaya OG kuzungumza naye. Huyu ni shabiki kindakindaki la Simba Sports Club. Naona leo ana furaha baada ya kutinga nusu fainali. Mara ya mwisho Mzee Mwaipaya ulishuhudia lini Simba kitinga nusu fainali?
1993 ilipofika fainali.
Ulishuhudia katika dimba la uwanja wa Uhuru, shamba la bibi.
Uwanja wa Uhuru wakati bado hujazaliwa.
93.
Wewe ulikuwa unatumwa nani?
Mzee Mwaipaya, nipo kipindi hicho.
Wewe unatumwa na barua dukani, bwana mpeni mafuta hata, ngoja mpeni mafuta hata msimpe pipi, kwa sababu
Mimi Masai tu, ndevu sina. Japo nilikuwa mdogo mdogo kidogo.
ukiachwa nusu saa tutarudi na viwembe na karata.
Mzee Mwaipaya, Simba Sports Club imetinga katika hatua hii ikimtoa Al Masry ambao wengi walisema, kuna wachambuzi walisema Simba Sports Club ina mlima mkubwa, wengi wakiutaja kama mlima Everest ambao ndio mlima mrefu kuliko wote duniani, baada ya Simba kuruhusu magoli 2-0 pale nchini Misri, lakini hatimaye wameweza kutinga katika hatua nusu finali, dakika 90 zikatamatika wakishinda 2-0, wakaenda kwenye penalti 4-1.
Walishindwa tukujua kwamba milima kote duniani imewekwa ili ipandwe. Sasa inategemea na nani anapanda mlima na nguvu gani. Kuna wengine tunaona hata mlima Kilimanjaro pale mtu anapanda anaishia katikati, kashazimia karudisha kwao, umeelewa? Kuna wengine anafika mpaka kileleni. Sasa kama tuliweka kibegi kileleni kule cha kuzindua jezi, tumezindua jezi kileleni, tutashinda vipi kupanda huo mlima huo? Ilikuwa ni swala la muda tu. Kwa sababu kwanza mimi niliangalia ile mechi ya kwanza ile Al Masry na Simba ile, niliangalia nikaona wale wenzetu walikuwa wamefaidika sana na uamuzi wa teknolojia, umeelewa? Sio kama uamuzi wa uwanjani. Na wale refari yule kabla ya mechi, vyombo vingi sana vya habari vya Tanzania, wachambuzi hewa, mimi nataka wachambuzi kama mbwa mwitu wanabweka bweka tu, umeelewa? Kwa sababu nini? Mara ya kwanza kabla ya mechi ya Simba walikuwa wanamzungumzia nani huyu refari kama ni mtu ambaye ana rekodi ya kuibeba sana nani Al Masry, umeelewa? Simba sisi tulienda tukijua tukijua kama tunaenda kucheza game, si watu waangalie refari. Na ndio maana ukiangalia mechi nyingi zaidi za Simba kwenye klabu bingwa, sijawahi kuona refari kaibeba klabu ya Simba hata siku moja. Kama wewe ipo, ilete hapa mezani tuijadili mechi gani Simba alibebwa na marefari.
Wapo wanaisema mechi ambayo Simba alibebwa na refari ni mechi ya Simba Sports Club dhidi ya CX Sfaxien katika dimba la Benjamin Mkapa. Dakika zaidi ya 10 ziliongezwa.
Dakika ya 10 zimewekwa ili zicheze, sio kama kaibeba, kwani tulikuwa tunacheza peke yetu. Ina maana zile dakika 10 zilizoongezwa zile itakiwa wazuie wale CX Faction wasikimbie, wasitukabe, tukafunge magoli ndio walalamike. Umeelewa? Ni kwa sahihi. Lakini ukiona kibao cha dakika kimeongezwa, ina maana wote pale uwanjani mcheze. Alafu walishinda kuelewa kwamba vipi kwamba wale jamaa wale walitumia ndani ya dakika 20. Umeelewa? Yaani dakika 20 kwa sababu Waarabu wana kaida moja, wakija ugenini kwenu wanacheza dakika 70. Yaani 20 wanazikata, umeelewa? Kulala, kumkorofisha refa. Angalia walivyoingia na ile plan ya mipira. Au nyewe mlikuwa mpo ni? Sisi uwanjani tuko pale watu wamekaa na mipira zaidi ya mitano kwenye benchi lao wakati hairuhusiwi. Huwezi ukaa yani timu unaenda kucheza mpira kwa sababu mipira pale inahesabika, ile mipira pale ni mipira ambayo inasimamiwa na CAF wale nani wasimamizi wa nani wa mechi. Lakini tumeona jamaa na mabegi ya mipira kabisa iko kwenye miguuni kwao pale. Mpira ukitoka Mohamed Hussein anaenda kuchukua mpira, anarusha mpira kana nani ndani ya uwanja pale. Na wale ndio kwa ni chachu ya vurugu ndio walianzisha pale. Kwa hiyo kuhusiana na swala la dakika zimewekwa hizi zichezwe. Kwa sababu nakumbuka Wydad Casablanca ile mechi ilikwisha nani bila bila. Lakini zikaongeza dakika 5. Tukashinda kwenda kufanya marking tu huyu nani huyu Moses Phiri na huyu Chama huyu Masia akashinda kufanya marking ya yule mfungaji ile goli akatuadhibu, tukakubali, hatujalalamika dakika wala nini.
Mzee Mwaipaya, sasa ametinga katika hatua nusu finali. Timu inaenda kukutana nayo ni Stellenbosch kutoka Afrika Kusini. Stellenbosch ambao wamemtoa Zamalek. Kwako mechi hii unaenda kukutana nayo sio mechi ngumu unavyoiona au ni rahisi kwako wewe?
Simba tunacheza, yani hakuna mechi ya rahisi ambayo inacheza Simba. Mpaka nilisha kuambia hata siku moja kuanza kwenye ligi hapa yani ya Tanzania, umeelewa? Na ndio maana tumekomaa mpaka tunapata mafanikio kwa sababu Simba hata akicheza na KMC ujue ni mechi ngumu. Ugumu unatokana kwa sababu watu wote wanajiunga pale kwa sababu Simba nani Simba afungwe, umeelewa? Tumewachukulia jamaa kwanza, yani kwa faida ya chombo chako cha habari, watu wajue kwamba Simba South Africa sio wageni. Tumesha kutoka suluhu 1-1 na Super Sports ya South Africa, tukaja kuwatoa kwa penalti hapa. Tena golikipa yule nani, golikipa aliyecheza kombe la dunia ndio alikuwa golikipa nani, golikipa nani wale Santos wale ya South Africa, unakumbuka? Unakumbukumbu hiyo?
Super Sport.
Kwa sababu nisizungumzie vitu ambavyo kumbe na wewe unakumbukumbu navyo. Ndio maana nakwambia sisi si wageni sana sana nani South.
Kwenda pale dhidi ya Orlando.
Na tumesha, yani sisi tumeshawaondoa kwanza hao kwenye nani, kwenye hatua hizo hapo za mtoano hizo. Golikipa alikuwa sio nani yule, alikuwa anaitwa Andre nani sio yule golikipa ambaye akacheza timu ya Bafana Bafana South Africa. Wametoka kwenye kombe la dunia, tumekutana nao sisi hapa. Na bado wa moto kwenye kombe la dunia. Lakini alikoga nani hapa, nani penalti zote tano zitinga nyavuni. Kwa hiyo sisi hatushangai, tunachojua kama ni mechi ngumu na kila mwana Simba wote anajua kama ni mechi ngumu. Na ndio maana tunapokuwa na mechi ngumu tunatoa matangazo ambayo hizi media mnavyozipeleka hapo ujumbe unakuwa unafika, umeelewa? Kwanza tangazo letu la safari kwamba hili nalo tunabeba. Achana kwa hii tulisema tulikuja na slogan yetu kwamba hii tunavuka, sasa hili tunabeba.
Haya, sasa hivi mnakuja nayo hii tunabeba. Hiyo wewe.
Tunabeba hili hapa. Yaani hii ndio inasambaa, yani sio kwamba yani tuko kijiji cha Mwembe Simba, lakini sasa ndio yani ndio tayari inaondoka.
Ndio nyinyi mnaisambaza nyinyi.
Inaondoka hiyo.
Sio ya Simba hiyo.
Yaani hii inaondoka hii kwamba tunatoa hapa na viongozi wanaichukua moja kwa moja, umeelewa kwamba hii tunabeba.
Nyinyi ndio mmeitoa. Sio Ahmed Ally.
Hili tunabeba. Kwa sababu kwanza tunataka kumheshimisha Mama Samia Suluhu Hassan, anawekeza sana. Vile vile tunamshukuru sana hata kwa hii mechi ya juzi, umeelewa? Tunashukuru sana serikali ilijitoa kwa hali na mali, kwa sababu yani sisi kwanza ni watu ambao tunashirikiana kwa karibu sana na serikali, umeelewa? Kwanza logistics zote ambazo mambo ya kiusalama, angalia hata ile juu nani ile juzi kulikuwa kuna usalama mzuri kabisa pale. Kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kuna watu watakuja kuharibu mechi. Hawa watu wa nani hao nyuma mwiko hapa, au kunguru wa kijana. Lakini tuliweka ulinzi madhubuti kabisa mpaka tumecheza mechi salama, fresh, tumeondoka. Tunachosema kama hii tunabeba, tunamaanisha kwamba tunakwenda katika mashindano ya kimataifa hayo. Tarehe 20 tunacheza na ndugu zetu wa South Africa, umeelewa? Sifahamu kama ni ugenini au nyumbani, umeelewa?
Mnaanzia nyumbani.
Tunaanza nyumbani.
Stellenbosch.
Tunachowaambia kitu kimoja, hata wewe watangazie, yani watangazie watu wako ambao unawajua kwamba hatutahitaji kunguru wa kijani uwanja wa ndege. Hatutahitaji kunguni wa kijani uwanja wa ndege. Hatutahitaji chawa wa kijani uwanja wa ndege. Wageni wa timu ya Simba ni hawa wa South Africa, umeelewa? Atakapojipendekeza yani mtu wa aina yote kwenda kuwapokea wageni wale, safari sisi tunazaa naye safari, umesikia? Awe kiongozi, awe waziri ambaye mwenye vinasaba ya kunguru wa kijani, sisi tunazaa naye safari. Safari tuna kazi chafu sana, yani tunataka tuhifadhi, tuheshimishe nchi yetu. Hatuhitaji kuingiliwa na watu wa aina yote pale, umeelewa? Tunahitaji utulivu katika tukuelekea katika hizi mechi hizi hapa. Na ndio maana tumesema kwamba tumevuka hii hapa kwa sababu ya miundombinu ambayo tulikuwa tumejiwekea sisi hapa. Lakini vinginevyo kama tulikuwa tumesema tumedharau, kuna watu walikuwa wanakaa vikao kwa sababu ya kuicheza yani ya kuharibu hii mechi. Na tuliona ile juzi walipitisha gari lao pale. Gari ya Yanga lilipita hapo nani uwanja wa Taifa pale, umeelewa? Hatujajua ni sababu zipi.
Kwani si barabara tu hata hilo nalo
Naomba nikuambie kitu kimoja, umeelewa?
kwani ile barabara imeandikwa ipati magari ya Simba tu?
Nisikilize kitu kimoja, naomba nisikie kitu kimoja, umeelewa? Huu mpira unakoelekea huku, huu mpira umeshaingiliwa, umeelewa? Mpira umeingiliwa hapa. Kwa sababu hatujaona zamani kina Male Madega, hatujaona kama vitu kama hivyo, umeelewa? Tunaona watu wanapigana kwa sababu ya mpira, yani timu za Simba hizo, umesikia? Kuna watu wanapigana, kuna watu wanatoa matamko kwamba ya kuzuia, yani ya kutaka amani iendelee, lakini upande wa pili unakuwa unakaa kimya, umeelewa? Hii yote ilikuwa ni chokochoko hapa. Je, kama washabiki wa Simba kama sio waelewa, wangeenda kupiga mawe pale pale nani pale, ile singekuwa ni vurugu ile pale.
Mzee Mwaipaya, wakati wewe una furaha ya kutinga nusu finali na una furaha ya kukutana na Stellenbosch tarehe 20 mwezi huu katika uwanja ambao bado haujajulikana, japo uwanja wa Mkapa umefungua kwa muda na serikali, na siku zilizobakia mpaka sasa hivi ni siku takriban 9 tu kwenda kukutana na Stellenbosch. Jana katika NBC Tanzania Bara ligi kuu, Young Africans aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 akiwa katika uwanja ugenini wa Azam Complex. Shida ya Azam FC ni nini?
Kwanza nianze na swali lako la kuhusiana na masuala ya uwanja Mkapa kama kufungiwa kwa muda. Tunaiamini serikali yetu kwamba kama tulivyofungiwa mara ya kwanza yakarekebisha marekebisho, tunajua kabisa kwamba hiyo mechi ya tarehe 20 itapigwa kwa Mkapa, kwa sababu tunaiamini serikali, umeelewa, kwamba watajitolea kwa hali na mali kurekebisha ule uwanja ule, hatima yake tucheze mpira, umeelewa? Na nikirudi katika swala lako la kuzungumzia kwa nani kuhusiana na klabu ya Azam. Azam hawajui wanachokitaka Azam, afu watu waelewe kwa nini yani kwa nini wanashiriki ligi kuu, umeelewa? Kwa sababu nimeangalia hata yule kocha yule kwenye benchi ana wachezaji ambaye wa kuamua matokeo, lakini unaanza na watu ambao unajua kabisa kwa mfano kama kina Idinado. Idinado nani asiyemjua kama yule nani mtu wa nani yule angamkeleketwa yule. Huwezi kujua hayo au kina nani nani Mesia au kina nani kina Mwaikenda pale.
Wote kwa sababu ni wale ndio wanaibeba.
Mchezaji Mwaikenda si ndo kafunga goli?
Baada ya baki ya kufunga goli ameruhusu vipi pale? Kwa sababu ni nahodha, umeelewa? Unacheza na ile timu ile, yani kwanza heshima jana Azam walikuwa hawaheshimu jana Yanga. Na ndio maana ubovu wa Yanga ndio umesababisha wafunga goli mbili. Lakini kama ingekuwa, angalia walivyocheza na klabu ya Simba. Ndio maana nimekuambia vipi Msia, asili ya Azam ni Simba.
Kwa hiyo nyinyi Azam waliwapania nyinyi Simba.
Nisikilize, asili ya Azam ni Simba. Ili Azam, na huu ujumbe ufike kwa viongozi. Ili Azam arudi au arudi kwenye reli yake. Mpaka ikiwezekana aje kuwa bingwa, lazima aangalie katoka wapi. Kashakaribisha watu ambao sio watu wa mpira, ni watu wa visasi, ni watu wa visasi. Unajua kuangalia mpira jana kwa nani? Ule mpira jana. Mimi nimeangalia mpira kasema na huu mpira yani kwanza nibonyeza remote nikapeka kwenye nani, kwenye tamthilia.
Tamthilia gani unaenda kuangalia?
Nilikuwa naangalia hivyo moto basi. Kaona sasa bwana yani bora yani
Kwa hiyo Vamoni bora kuliko mechi ya Azam dhidi ya Yanga. Sema ipaya bwana.
wallahi nakwambia Messi, yani kama ningekuwa nimejirekodi ningekuonesha. Yani nilikuwa naangalia ule mpira nikaza hivi naangalia mpira naangalia nini? Kabonyeza pale pamoja mke wangu yeye yani kunguru wa kijani pale. Oh bana tuwekee mpira kama mimi nimepeleka kwenye nani, kwa sababu mwenye nyumba si ndo anaamua. Peleka kwenye Vamo nikana naangalia Vamo tu.
Huoni kama unanyanyasa familia?
Sio na nyanyasa, huwezi kuangalia utumbo kama ule pale.
Tumbo gani na si unataka waangalie hivyo hivyo?
Kwa sababu umeelewa, yani mimi nilichokuwa najua mimi kwamba Azam wanaenda kuheshimu Yanga. Pamoja na matokeo kama walishashinda nani pale nyumbani pale. Wanahitaji kuchukua nafasi ya tatu yani kiuhakika zaidi, wanaenda kuheshimu Yanga. Lakini ameenda kocha kaifungua timu, yani kaifungua. Hujui nani anakaba, nani anafanya nini? Kama ulivyozungumza, umeuliza swali hapa kama bwana, kwa nini jana wachezaji wamecheza na namba ambazo sizo, umeelewa? Hii yote ni mikakati kwa sababu Yanga ashinde. Ni mikakati kwa sababu Yanga ashinde. Pale kwenye benchi pale una watu kina Sospeter Bajana. Nyoka kijani yule. Yule uwanja mzima anacheza kwa anatema mate tu yule. Unamwonaga yule jamaa? Mguu wa shingo, mguu wa roho, umeelewa? Umemweka benchi pale. Wale kina nani umeweka benchi pale. Wale washambuliaji umeweka benchi pale. Unamuingiza nani huyu nani Sopu. Sopu ana kiwango gani cha kucheza nani cha kuchezea Azam? Sopu yule aliyotoka kosi sio Sopu huyu hapa. Sopu nyoka kibisa tu, hana nani, hana meno. Unamweka pale kwenye mechi kubwa kama ile pale.
Mzee Mwaipaya, wakati huo sasa Young Africans unaona anashinda mechi zake vizuri. Mechi tatu ambazo zinasemekana zilikuwa ngumu lakini zote kashinda. Mechi dhidi ya Tabora United ameweza kushinda, mechi ya Coastal Union kaweza kushinda, lakini mechi ya Azam kaweza kushinda. Siku takriban 9 hivi amepangiwa, amecheza mechi tatu na zote ameweza kushinda, amepata alama 9. Nafasi ya Young Africans kuchukua ubingwa, kuendelea kuchukua utetea ubingwa wake, kuchukua mara 4 mfululizo unaiona au wewe msimu huu bado unakazia pale pale utauchukua ubingwa uliopoteza misimu mitatu mfululizo?
Kwanza wameshasikia habari yani kuhusiana na swala la kesi ya kasi. Yaani kwa kipindi cha Yanga anashinda hizi mechi, umeshasikia kama nani? Kama kuna swala la kesi ya kasi, umesikia?
Bado unasikia kimya, tunasubiri bodi ya ligi ipange ratiba yake.
Umesikia kimya. Lakini nachokuambia kitu kimoja na kuuliza tena yani kwa mara nyingine tena. Baada ya Yanga kuanza kushinda hizi mechi na Tabora ile pale, ile mechi ya Tabora ambayo imejaa na madudu ndani yake pale bodi ya ligi, kwa sababu ameshatishwa pale, anataka kuchukua hatua kwa sababu mechi ya ligi, yani kabla ya mechi ya ligi haijaanza, rumors za yani za matatizo yameshatokea pale, umeelewa? Na si wataalamu wa mpira kajua kama pale kule wanaenda kuchukua nani, kuchukua ushindi tu nani Tabora.
Kwa hiyo nafasi ya Young Africans kuchukua ubingwa msimu mara 4 mfululizo unaiona au wewe utaenda kuchukua ubingwa?
Nacho kuambia umesia, Simba tunaenda kushinda mechi tatu zote za vipolo, lakini swala la kasi litaibuka tena upya. Mtakuja kutuoji hapa nakwambia tena. Mtatuletea mic hapa kutuoji mama masuala ya kasi. Ndio maana nimekuuliza swali. Mechi tatu ameshashinda pale, umeshasikia kuna kasi? Hausikii. Safari hii kaa na mic yako, ubingwa unaamuliwa na mechi ya dabi.
Mzee Mwaipaya, mimi nikushukuru sana, tusubiri hivyo hivyo.
Asante sana, shukuru sana, lakini tangazo liendelee kuwa kama ni kunguru wa kijani kuanzia tarehe 15 usionekane uwanja wa ndege.